Wanaharakati TV.
Hii ni Wanaharakati TV Updates. Jina langu ni Emi Mwaipopo. Wananchi wa kijiji cha Ilanga, kata ya Muze, wilaya ya Sumbawanga wameshukuru serikali kwa kutoa fedha zilizosaidia kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa zahanati iliyoanza kujengwa mwaka 2009. Wametoa pongezi hizo wakati wa hafla ya uzinduzi wa zahanati ya kijiji hicho iliyofanywa na mkuu wa mkoa wa Rukwa Queen Sendiga, ambapo serikali ilitoa shilingi milioni 75 kuikamilisha.
Kabla hatujapata zahanati, yaani wakina mama tulikuwa tunasumbuka sana. Unakuta siku nyingine tunajifungulia njiani, unakuta mara nyingi sana watoto wengi tulikuwa tunajifungua tukiwa manyumbani, kwa sababu muda wa kutoka hapa mpaka kwenda kule unakuta hasa wakati wa masika. Sasa barabara yetu hii ya Ilanga masika huwa ni tope. Kwa hiyo mama kama ni mjamzito unaondoka kwenda kule unashindwa. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunajifungua sana njiani. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunawashukuru sana kwa kutuletea zahanati.
Kutufungulia hiki kituo mama, umetupunguzia manung'uniko, sio kwamba tumeondoa, umetupunguzia sehemu ya adha kubwa ambazo wananchi hawa wamekuwa wakizipata. Tunakupongeza mama yetu kwa tukio kubwa ulilolifanya.
Kimsingi eneo hili linazungukwa na ziwa, na huku pia tunazo forodha kubwa ambazo zimebeba watu wengi wanaokwenda ng'ambo ya ziwa kwa upande wa pili Mlele, lakini pia hapo mbele kunayo kambi kubwa sana ya wavuvi wanaotoka kwenye maeneo mbalimbali. Ukiona idadi ya wavuvi wale na idadi ya wanakijiji hawa ni kubwa sana, na tumekuwa tukipata changamoto kubwa sana za magonjwa ya milipuko na hata kipindupindu. Huko nyuma ilikuwa ukisikia kipindupindu maana yake kimeanzia kwenye maeneo haya. Sasa hata mawazo ya kujenga zahanati haya yalikuwa pia ni pamoja na changamoto hizo ambazo tunazipata, lakini akina mama wengi wanafanya shughuli za ujasiriamali huko ziwani, lakini pia wanapata ujauzito wakiwa huko, mahali kwa kwenda kupata huduma kulikuwa hakuna. Kwa hiyo kitendo ambacho umekifanya leo, tunajua zahanati yetu bado inazo changamoto nyingi, lakini busara hii ambayo umeitumia leo ya kuifungua zahanati hii, hakika maombi ya wana Ilanga yatakuwa juu yako siku zote. Tunakushukuru.
Sema asante sana, tunashukuru sana kwa maana wananchi hawa wa kijiji cha Ilanga walikuwa na kiu kubwa ya kupata huduma ya afya ambayo wameisubiri kwa muda mrefu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika kutekeleza sera ya afya ya mwaka 2007 ya ilani ya uchaguzi wa 2025 ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha kila kijiji kinapata zahanati ili kusogeza huduma ya afya karibu na wananchi, halmashauri na serikali ilianza ujenzi wa zahanati ya Ilanga mwaka 2009 ambapo wananchi walijitolea nguvu zao ikiwa ni michango yao ya tofali, mawe, maji na mchanga ili kupata zahanati katika kijiji hiki. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa kutambua umuhimu huo wa zahanati hii, halmashauri ilichangia shilingi milioni 75 ili kukamilisha ujenzi. Zahanati hii unayoifungua leo inatarajia kuhudumia wananchi wapatao 4263 wa kijiji cha Ilanga na wananchi 3886 wa kijiji cha Mnazi Asilia. Hivyo itapunguza gharama kubwa ya matibabu kwa wananchi kwa kuwasogezea jirani huduma za afya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutambua umuhimu wa huduma za afya na kuamua kutuletea fedha hizi sisi kama wasaidizi wake ili tukatekeleze hii miradi huku vijijini na wananchi kujipatia huduma hiyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na timu yako, tuna kazi kubwa sana hapa. Deni kubwa ambalo tunalo hapa katika eneo hili ni kuleta uhalisia wa ndoto za wananchi hao unaowaona wanatuangalia. Hawa wananchi msione Cha pili ni huduma, na ni lazima zifanyike, na sio tu